Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema kuwa imejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 unafanyika kama ulivyopangwa Novemba 26 mwaka huu. Akizungumza na wananchi wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro kupitia kituo cha redio cha Boma Hai FM, mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Mheshimiwa Asina Omari amesema kuwa NEC imejipanga kikamilifu kutekeleza jukumu hilo.
Leo tuko hapa Boma FM tunatoa hii elimu, na kokote kule kwingine ambako elimu itatolewa tujifunze. Elimu haina mwisho wanasema, na elimu ya mpiga kura ni muhimu. Sisi ambao ni mamlaka ambazo zinasimamia tuko tunajiandaa na tunatekeleza sheria. Tunatekeleza sheria, tunatekeleza kanuni, hivyo kuwezesha uchaguzi kuanzia mchakato mwanzo tokea tumetangaza uchaguzi utakuwa lini mpaka ile siku yenyewe ya uchaguzi, na baada ya hapo kuwe na level playing field kwa wagombea wote wa vyama vyote, lakini pia wananchi waweze kutekeleza haki yao ya kidemokrasia.
Akizungumza kuhusu uchaguzi mdogo utakaofanyika katika kata tatu za wilaya hiyo ambazo ni Mnadani, Weruweru na Machame Magharibi, Mheshimiwa Asina amewataka wasimamizi wa uchaguzi huo, mawakala wa vyama vya siasa na wagombea kuzingatia sheria katika kipindi chote kuelekea uchaguzi huo.
Mawakala wana fomu ambazo kama hawajaridhika wanaweza wakazijaza. Sasa pengine ni mbinu sijui tuziite za kisiasa ya kwamba mara nyingi ujue kusema nimeshindwa, kwa sababu si una wafuasi. Ni sawa na baba nyumbani kusema ujue nimeshindwa kuwalisha. Ushawahi kusikia baba anayewaambia watoto wake mimi nimeshindwa kuwalisha na kuwasomesha na kuwavesha na kuwapa makazi?
Hapana.
Ehe, kwa hiyo unajitahidi kwa kadri ya uwezo wako. Sasa pengine labda kwenye siasa jibu rahisi ni kwamba mimi nimeibiwa. Lakini katika tukiangalia sheria zetu, taratibu na kanuni, sisi hatuoni kura inaibiwaje na inaibiwa wapi. Lakini pia ndio maana tunatoa hii elimu ili mtu ajue kwamba kura ukienda kuipiga na ukaipiga kisahihi, haiwezi ikajikuta tu imeibiwa. Inaibiwaje?